Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wawili wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Aubin Kramo sambamba na golikipa namba 1 Aishi Salum Manula. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club tunaishuhudia kwa sasa inakwenda kutupia macho yake yote kunako ligi kusoka Tanzania bara sambamba na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mara baada ya klabu hiyo kuondoshwa hatua ya robo finali michuano mikubwa ya African Football League dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa sasa focus ya klabu ya soka ya Simba ni kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa sambamba na ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa habari kufikie ni kwamba nyota wa klabu ya soka ya Simba Aubin Kramo, raia wa Ivory Coast, mchezaji huyu ameweza kufanyiwa operation ambapo tunashuhudia ni miongoni mwa nyota ambao wamesajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani katika dirisha kubwa la usajili. Na mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini katika talanta yake ama uwezo ambao anao. Mchezaji huyu tunaona majeraha ya goti ndiyo ambayo yaliweza kumweka nje kwa muda mrefu. Sasa Simba wameweza kuchukua uamuzi wa kumfanyia operation ya goti lake ili aweze kupona kama Manula ambavyo aliweza kufanyiwa operation ya nyama za paja. Kwa hiyo tunashuhudia Aubin Kramo ameweza kufanyiwa upasuaji wa goti katika hospitali ya El Yosri International Seoul nchini Tunisia, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu atakuwa nje ya uwanja kwa takribani mwezi mmoja na kuendelea. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa hii kwamba mchezaji huyu goti lake mara baada ya kufanyia operation, kwa upande mwingine kwa sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo Simba wameamua kulitibu tatizo la mchezaji huyu moja kwa moja, kwa sababu solution ambayo Simba walikuwa wanatakiwa kuifanya ni kumfanyia operation ama kuendelea kumwacha kama angepona, lakini ndio hivyo, Simba wameamua kumfanyia operation ili aje kutumika hapo mbeleni na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini habari njema kwa wanafamilia wa Simba Sports Club ni kuhusiana na urejeo wa golikipa Aishi Salum Manula, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wanakwenda kujiandaa na mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, yani Kariakoo Derby. Na habari njema ni kwamba golikipa Aishi Manula huenda akasimama katika milingoti mitatu. Hii ni kutokana na golikipa huyu kuweza kupona. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine golikipa huyu atakwenda kuaminiwa katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Aishi Manula kwa sasa pale katika lango timu inammisi, kwa sababu ukiangalia golikipa kama Ali Salim Totoro amekuwa akifanya makosa ya hapa na pale ambayo kwa sometimes yanaigharimu Simba Sports Club, huku Ayubu Lakred naye pia anaonekana kutokuwa fiti pindi anapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kurejea kwa Aishi Salum Manula katika milingoti mitatu basi kunaipa klabu ya soka ya Simba imani kwamba huenda wakakwenda kulitibu lile gonjwa lao sugu la kuruhusu magoli ya kizembe kwa wale magolikipa ambao wanapewa nafasi ya kucheza. Hii ni habari njema hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika mechi ya ligi kusoka Tanzania bara dhidi ya Young Africa, kurejea kwa Aishi Manula, huku mchezaji Aubin Kramo akitarajiwa kupona katika siku za karibuni mara baada ya kufanyiwa operation ya goti. Nenda eneo la comment ka comment kupona kwa Aishi Manula na kufanyiwa operation Aubin Kramo kama mwanafamilia wa Msimbazi. Habari hii kwako umeipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.